Mkuu wa wilaya ya Rorya Dr. Halfan Haule amemwelekeza meneja wa TARURA wilaya Injinia Emmanuel Bernardo kuhakikisha anafanya mipango ya dharura ya kurekebisha barabara inayounganisha kijiji cha Kwibuse na Marasibora ambayo imekuwa kikwazo kwa wananchi wa maeneo hayo, ikiwa ni pamoja na kushindwa kufika katika zahanati na shule.
Lazima hao wananchi wasafiri, si ndio? Kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo meneja, pamoja na mipango mikubwa ya kuboresha hiyo barabara, nataka kuona kuanzia kesho. Kuanzia kesho unaweka vitu vya dharura, si ndio?
Ndio.
Hata pale nyumbani kuna nyumba ina mlango mmoja?
Hapana.
Kwa nini kuna milango miwili? Kuna kwa sababu huo mwingine ni mlango wa nini? Wa dharura. Huu ukifungwa unapita mlango wa pili, si ndio?
Akipokea maelekezo hayo, meneja wa TARURA wilaya Injinia Emmanuel Bernardo ameahidi kuanza marekebisho ya barabara hiyo mapema wiki ijayo.
Ila niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa neema serikali pia imetupa fungu kwa ajili ya matengenezo ya mwaka wa fedha wa 26/27, na kwa sasa tuko kwenye hatua ya manunuzi, maandalizi ya matengenezo ya barabara hii. Barabara yote kilomita 19.8 ambayo itaanzia Nyanchabakenye mpaka Kuruya itakuwa kwenye matengenezo. Ni matengenezo makubwa ambayo vivuko vyote hivi vitapitika, hata hiyo sehemu ambayo ya Kwibuse yenye changamoto itanyanyuliwa, patapitika. Kwa hiyo
Kazi inaanza lini?
Na
Utaanza lini?
Nafikiri itakuwa ni mwezi wa 6.
Mwezi wa 6?
Yes.
Utaendelea kupita wapi sasa?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme kwa hivi vivuko vilivyotengenezwa tayari ofisi ya TARURA imetengeneza utaratibu, kufikia wiki ijayo wataleta mtambo, watafukia, tutafukia baadhi ya sehemu, njia itapitika.
Sasa kwa mantiki hiyo, wakati mwingine hata kama tuko mbali, yawezekana sijaja, na wakati mwingine tunaweza tukasema toka nichaguliwe sijaja. Tukumbuke kwamba mimi ndiye niliyekuwepo, na wakati wa uchaguzi tumepita, tukawa kero zote tunazijua. Kero ni maji, kero ni barabara, kero ni umeme. Maana yake mimi nachopambana ni kuhangaika na Musa wa RUWASA, meneja wa RUWASA, watu wa TARURA na watu wa umeme kule, ili kuhakikisha kwamba yawezekana mnaweza msinione huku, lakini kule napambana ili huduma zipatikane. Na bahati nzuri toka mwanze kulalamika barabara, na naamini hata kwenye yale magurupu ambayo nimo matusi ni mengi mno juu ya diwani, lakini hakuna siku ambayo niliwahi kunyenyua kinywa changu kumkashifu mwananchi kwamba kwa nini anatoa matusi. Ni kwa nini nilinyamaza? Nilijua mnachokidai ni juu ya barabara, na barabara ni jambo la msingi. Ndio maana muda wote mtu atukane afanyeje, tukikutana uraiani tunaendelea na maisha mengine.
Nao baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kwibuse wameeleza wanavyopata adha kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Ngati. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili swala litaongelewa kwa msisitizo zaidi, usishangae. Nafikiri ungegusa kila mioyo ya mtu hapa, labda angetamka hili swala. Kero ni barabara. Tunajua ni wajibu wetu kununulia wanafunzi wetu viatu, lakini sasa matumizi sio ya kawaida. Barabara mheshimiwa, wanafunzi yani ikifika pale kama mtoto wa darasa la kwanza au mwanafunzi wa awali, Pale ulipopita pabaya, pale ulipokwama.
Pale ni wapi? Pale kwenye asili ya kwama.
Nimekuona maana naishi njiani.
Nilisimama tu kwenda kuangalia ile
Pale kwenye daraja huku, daraja hili la pili lililowekwa hapo mnaliita daraja na sio daraja maana haitumiki.
Sawa.
Ehe. Yaani mwanafunzi wa awali ili apite pale anakwambia mama, naomba unibebe mgongoni univushe pale. Sasa muda ule labda ukafanya majukumu mengine, utatumia muda wako kwenda kumvusha mtoto pale. Viatu labda tununue magambuti kama serikali itapitisha ili tukubalie sisi wananchi wa Kukona na Kwibuse tununue magambuti kwa ajili ya wanafunzi wetu. Lakini kama ni viatu ambavyo vimeelekezwa ambavyo mwalimu anahitaji, tumechoka gharama kwa sababu ya ile barabara. Kero ni barabara, tunaomba mheshimiwa kero letu hili leo litatue.
Kero ya pili mheshimiwa ni barabara. Pale ulipopita ni kwangu, kwenye shamba langu nimepita. Tena nisema kwamba sijui niweke mwiba ili jopo likija yote ikwame ili wajue kwamba changamoto ni nini hapa. Mheshimiwa anapita kwenye mlango wangu ndipo anapita, ndio kuna barabara sasa hivi. Lakini waliochonga ile miaka hiyo haipitiki. Ni majaruba.
Unapata kuna viru analia tena kidogo, hata mamba hamie pale, kwa sababu ni kama vile mabwawa. Mheshimiwa, tusaidie kwenye upande wa barabara, tunaomba utusaidie. Mtoto anatoka shuleni unamtandia kwamba kiatu kimeenda wapi, kumbe kimekatika. Uzi sori iko mbali na ngozi nyingine iko mbali, kwa sababu ya kutembea mwenye maji. Shida mheshimiwa, hata ukinipatia sasa hivi kwamba ugali nyama, naacha ugali nyama nipatie barabara, sitakubali kula ugali nyama. Nisaidie barabara mheshimiwa. Hiyo ndio kero yangu, asante.